Naam, e bwana, nadhani unafahamu kabisa ukiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava, basi bila shaka utakuwa unafahamu jinsi gani ambavyo wasanii ambao hawa ni new generation, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika generation hii mpya kabisa. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna ukiachana na old generation ya wasanii hao wakina Diamond ambao wametoka mwaka 2009 na kuendelea, wakina Diamond, Barnaba na wengine wengi. Bwana, kuna hii new generation wakina Marioo. Ukizungumzia wakina Marioo, ukizungumzia mtu kama JAYMELODY pamoja na wasanii wengine wa kipindi wa kizazi hicho, wakina Platform, Kusa na wengine hao wanajiita new generation au vipi bwana, wakina Ibra, wote hao ni new generation. Sasa hiki ni kizazi kipya cha wasanii ambao sasa hivi tumeona kwamba wamekuwa wakifanya vizuri. Wengine of course wako chini ya management kubwa, wako chini ya management au lebo kubwa hapa Tanzania, lakini kuna wengine ambao wako independent, yani hawako chini ya lebo yoyote. Hapa moja kwa moja tutakuwa tunamzungumzia Marioo na JAYMELODY, yani hao ndio wasanii ambao wako independent na wanafanya vizuri. Umeona, eh? Lazima uzingatie hilo neno, wanafanya vizuri, Marioo pamoja na JAYMELODY. Sasa hawa bwana, leo kuna habari ambayo imetufikia kumuhusu JAYMELODY baada ya kumuona mwenzie Marioo akiwa ameamua kuanza kufanya biashara sasa ya mziki. Unaelewa? Yani kwenye upande wa kuanzisha management record label yani. Umeona, yani ameanza kushika mkono vijana wengine kuwaleta kwenye game, kuwaongoza, kuwapa exposure, ili waweze kwenda. Lakini wakati hao wasanii wanakwenda na yeye pia anatengeneza pesa zaidi. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kuna msanii anaitwa Stans, huyu ni msanii wa Marioo, yupo pale Bad Nation, na huyu ndo msanii wa kwanza kabisa kusainiwa na Marioo, which means kwamba Stans ni biashara ya Marioo. Sasa JAYMELODY na yeye pia amevutiwa na hii issue moja kwa moja baada ya kuona kwamba msanii wa generation yake kama Marioo ameamua kumanage wasanii wengine. Yeye JAYMELODY amevutiwa na hilo swala na ameona kwamba ni muda mwafaka na ni jambo la kheri, na yeye pia akawa na msanii wake. Yani ameona na yeye pia sasa anataka kuanza kusapoti vijana wengine. Hilo amelitangaza JAYMELODY mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale juu katika Insta story ameandika kwamba haya mambo ya kuwa na lebo yanani inspire sana. Yani kwamba haya mambo ya wasanii kuwa na lebo yeye pia yanamuinspire, yamemvutia kwa namna moja au nyingine. Msanii kuwa na wasanii bwana, yani msanii kuwa na wasanii wako raha sana. Ameandika hivyo JAYMELODY kwamba hiki kitu yeye amekiona ni jambo la kheri, which means kwamba wadau tayari wakawa wameshaelewa kabisa kwamba kama JAYMELODY amezungumza hivyo kwamba mambo ya kuwa na record label yanamuinspire na msanii kuwa na wasanii wako ni jambo la raha sana kwa upande wake, kwa jinsi yeye alivyoona. Hii imetafsiriwa kwamba na yeye naye pia ana plani ya kuanzisha record label yake, ana plani ya kuintroduce wasanii wake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So tumepita hapa katika page mbalimbali wamekuja kuripoti, wameandika kwamba msanii maarufu wa Bongo Flava JAYMELODY amefunguka kuhusu matamanio yake ya kumiliki lebo ya rekodi pamoja na wasanii wake. Kwenye Instagram, kwenye ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale juu siku ya Alhamisi, JAYMELODY alieleza jinsi anavyohisi furaha na msukumo wa kuwa na lebo yake yeye mwenyewe pamoja na wasanii wake. Ingawa kwa sasa JAYMELODY hana lebo, ila anaonekana kuwa na mpango wa kumiliki lebo hapo baadaye, kumiliki lebo na kuweza kuwawezesha wasanii kuwa na udhibiti zaidi juu ya kazi zao na hatua muhimu katika kuimarisha ushawishi wao kwenye soko la sanaa ya mziki hapa Tanzania. Wasanii maarufu wanaomiliki lebo na wasanii wao hapa Tanzania tunaowafahamu kwa sasa ni Diamond Platnumz akiwa na lebo yake ya WCB, Alikiba akiwa na record label inaitwa Kings Music Record, Marioo akiwa na record label yake inaitwa Bad Nation, alafu Rayvanny akiwa na lebo yake inaitwa Next Level Music, Harmonize akiwa na lebo yake inaitwa Konde Gang na Nandy akiwa na lebo yake inaitwa The Princess Music Record. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hao ni wasanii ambao wana record label zao, wana wasanii wao kwenye game. Kwa hiyo JAYMELODY naye pia ameona ni jambo la kheri hicho kitu ambacho kinaendelea, na yeye pia amevutiwa na ametamani kuanzisha record label yake.
So wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho JAYMELODY amekizungumza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja, huyu hapa anaitwa Mgodini Inc, amesema kwamba ataweza ni kazi ya kubalansi anachokifanya Diamond aisee. Muulizeni Alikiba alivyoshindwa. Kwa mtu amesema kwamba bwana kujipata sasa nataka amejipata kijana naona na yeye pia anataka kufungua record label yake. Kwa mtu amesema bwana da, yani Bongo yeye mwenyewe bado, lakini na yeye pia anataka kushika watu wengine. Kwa mtu amesema bwana yeye mwenyewe anahitaji kusaidiwa, tena yeye mwenyewe anataka kusaidia watu wengine, kweli atafika? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu akasema kiukweli, tuseme tu ukweli, JAYMELODY uwezo wa kifedha bado hana. Bwana, kuna mtu ameandika hivyo. Sasa tukija kwenye swala la hii comment ya huyu mdau hapa ambaye yeye anaitwa official Abdullah underscore alivyosema kwamba JAYMELODY uwezo wa kifedha hana, bwana, ili swala sidhani kama lina ukweli, kwa sababu katika wasanii ambao wanauza sana mziki katika social platform, katika hizi streams, basi JAYMELODY ni miongoni katika wasanii 10, hata 10 ni wengi. Yani ukizungumzia wasanii 7 au 6 ambao wanauza sana nyimbo zao katika streaming platforms zaidi hapa Tanzania, basi JAYMELODY umkosi katika hiyo listi, kwa sababu jamaa anapiga streams nyingi sana Spotify, Boomplay, Audiomack na platform nyingine kibao. Huko kote anaingiza pesa. Umeona, ukija ukijumlisha na YouTube, umeona kote huko ni pesa. Japokuwa performance hafanyi mara kwa mara, lakini kwa hizo streams tu jamaa anaweza kuishi vizuri tu kinyamwezi. Kwa hiyo kwenye swala la uwezo wa kifedha, JAYMELODY yuko vizuri nadhani. Kama MARIOO ameweza kumiliki msanii, basi JAYMELODY hawezi kushindwa, kwa sababu wote hawa wanalingana lingana kwenye swala la streams, na huenda JAYMELODY akawa anampiga gepu MARIOO kwenye streams. Na MARIOO sio mtu wa kuperform sana, yani wote wako sawa, hawafanyagi sana performance, yani sio watu wa show daily, waendagi nje, lakini streams zinawapatia pesa, na sidhani kama hata wana endorsement deals, lakini streams tu ndo zinazowafanya jamaa wana survive. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie, unahisi kwamba JAYMELODY ataweza kumanage wasanii kama the way ambavyo baada ya kuona MARIOO ameamua kuanzisha record label na ana msanii sasa hivi, au hawa vijana wa new generation wangesubiri kidogo kwanza waweze kuwa na mizizi katika game ya muziki wa Bongo Flava, then ndo waje wafanye vitu vingine, kwa sababu tunaona wasanii wenzao hawa wakubwa A-list celebrities tayari wana mabiashara. Diamond ana biashara kibao, kwa hiyo swala la kumanage msanii ni jambo jepesi sana kwake. Lakini ukija ukimwangalia mtu kama Harmonize, naye pia anafanya show sana. Yani Harmonize anapiga show daily. Umeona bwana, yani anapiga show daily ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo pesa anaingiza huyu kijana. Kwa anaweza kumanage wasanii. The same thing applies kwa upande wa Alikiba. Alikiba pia ni mfanyabiashara mkubwa tu. Jamaa anafanya biashara za kilimo, ana media na vitu vingine kibao ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo ndio maana wanaweza kumanage label. Je, hawa vijana wa new generation watatoboa? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.